Hora hora. Kama kuna wakati ambao inawezekana Young Africans ungewaambia wachague jambo gani hawataki kulisikia hivi sasa, basi ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, fainali ambayo inapigwa siku ya kesho kwenye dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga. Maandalizi yote yamekamilika. Taarifa tulizonazo ni kwamba waandishi wa habari wa kada mbalimbali sasa hivi wako njiani, wengine wamekwisha fika, wawakilishi wanaopaswa kuhusika kwa maana wale wadhamini kwa maana ya Azam Media Limited, lakini bila kusahau pia TFF, hata wakati mwingine hata bodi ya ligi, ingawa michuano ile ya Azam Sports iwahusu, wote wako kule. Chama cha soka cha Tanga jana kilitoa taarifa ya kwamba kila kitu kinakwenda sawasawa na kinachosubiriwa ni pute tu kupigwa. Leo hii pia kulikuwa na picha zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyeshwa ni kwa namna gani ambavyo uwanja unawekwa nakshi nakshi, uwanja unawekwa mazingira sawa ili tu kuhakikisha ya kwamba kipute kinapigika. Ni Young Africans Sports Club ama Azam FC kurudi na furaha jijini Dar es Salaam? Hapo ni swali lilipo. Hivi ninavyozungumza na wewe tayari kikosi cha Azam FC tangu jana asubuhi kimekwisha tia nanga kule Tanga, wakati Young Africans baadhi ya maafisa wa klabu hiyo wameingia majira ya saa 8 saa 9 usiku. Ndani ya humo yumo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe, meneja anayehusika na masuala ya digital namzungumzia Privadinho, lakini na maafisa wengine wa klabu. Lakini kama hiyo haitoshi, viongozi waandamizi wa klabu na baadhi ya wachezaji na benchi la ufundi wao, navyozungumza na wewe ni kwamba wako ndani ya Mwewe hivi sasa, na muda mfupi ujao watatua pale Tanga kwa ajili ya kusubiri kipute cha kesho. Ratiba ya Yanga imbana Si umeona eh? Na juzi nilikuambia wametoka Dodoma, wamepanda Mwewe, wameshuka jana Dar es Salaam, likapigwa paredi la kina, ngoma ijalala. Kuna wengine hiyo wamesafiri jana, wachezaji leo wanaondoka wanaenda kule, watapashapasha bila shaka leo kuweka mwili sawa, kesho kipute kinapigwa. Sasa nimekuambia Yanga imeondoka na baadhi ya wachezaji. Taarifa zilizopo kutoka vyanzo vyangu vya kuaminika ni kwamba Young Africans kuelekea mchezo huu, kwa nini nimekuambia Yanga wanaomba mchezo huu usiwepo kabisa, lakini ndio haiwezekani, ni kwamba nyota kadhaa wa kimataifa wa Yanga wataikosa fainali hiyo. Klabu ya Yanga mpaka sasa tunavyozungumza inaweza ikawakosa Fiston Kalala Mayele pamoja na Stephen Aziz Ki ambao wao tunavyozungumza wameitwa kwenye timu zao za taifa kuelekea katika kalenda ya FIFA, huku wakiwa wameondoka mapema kabisa siku ya leo kwenda kwenye majukumu yao ya timu ya taifa. Kama hiyo haitoshi, Yanga pia kumbuka mpaka sasa na bado ilikuwa ina haso kupambana kuhakikisha angalau golikipa namba 1 wa klabu hiyo Djigui Diarra wa Mali, Kennedy Musonda wa Zambia na Khalid Aucho wa Uganda waweze kusalia kambini kucheza fainali ili nao ile. Hata hivyo tunazungumza na wewe ni kwamba hata hivyo pao pia imeshindikana kwa Diarra na Musonda kwa kuwa mashirikisho yao yameweka wazi kabisa na yamekaza. Ni Uganda peke yake ambao wameridhia Aucho aripoti baada ya fainali kwa kuwa sio mbali. Sasa unaweza ukajiuliza, Yanga wanakwenda kwenye mchezo wa fainali, hawana Fiston Kalala Mayele, hawana Stephen Aziz Ki, hawana Khalid Aucho ambaye ni tia maji tia maji, sijui umenielewa, anaweza akawepo kama Uganda hawatokaza sana kihivyo, ama anaweza asiwepo. Djigui Diarra kukosekana kwenye kikosi, Kennedy Musonda, jamani jamani jamani. Hiyo ni Yanga aina yake. Sio nacheka kwamba mimi nafurahia zaidi ama sio nakaa kimya kwamba nahuzunika. No. Sisi wanazi wa soka wakati mmoja tunapenda soka safi, lakini panapotokea stori za namna hii huwa tunafurahishwa sana kwa sababu tunapata kitu kikubwa sana cha kukujuza wewe na kuendelea kupekenywa pekenywa kujua undani wake ukoje. Lakini mimi najaribu kuimagine tu Yanga bila Mayele, Yanga bila Musonda, Yanga bila Aziz Ki, Yanga bila Diarra, Yanga bila Khalid Aucho, Ni Yanga ya aina gani? Hayo ni maswali mengine ambayo unaweza ukakuta unakabiliana nayo. Lakini hata hivyo Young Africans bado wanaweza wakawa na mtaji mkubwa sana, kwa sababu imesha kutokea huko nyuma. Yanga wanacheza as a team, wanayo nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya kitu bila uwezekano wa wachezaji wao kuwepo. Ingawa kweli usiopingika ni kwamba kukosekana kwa wachezaji nyota kwenye kikosi, hasa zaidi ya wanne watano ambao wanaonekana kuwa na muimara wa timu, inaweza ikapelekea mambo kuwa tofauti. Mfano, mimi na imagine vipi Yanga golini wakianza na Metacha Mnata, kulia akacheza mtu kama Juma Shabani ama Kibwana Shomari, kushoto anaweza akacheza Joyce Lomalisa Mutambala ama Kibwana Shomari, inategemea na namna ambavyo wameanza. Katikati anaweza akawepo Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, ama mwalimu akaamua wakati mwingine kuanzisha Ibrahim Abdullah Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto, inategemea na pacha gani atatengeneza pale juu chini. Sasa huku wakati pia mwalimu anaweza akamtumia Dick kama kiungo wa chini, au basi tufanye Dick hayupo. Vipi akiamua kuanza na Showboy? Vipi akiamua kuanza na Yannick Bangala? Mbavu zake za pembeni. Jesus Moloko anakosekana pia kwenye kikosi. Story nyingine hiyo, alipewa red card kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi. Pasi na shaka ni nafasi nyingine ya mwalimu kuumiza kichwa. Inawezekana Tuisila Kisinda akapewa nafasi ya kucheza kwenye hilo eneo. Haya, mbele. Kama anakosekana Fiston Kalala Mayele, kama anakosekana Kennedy Musonda, bila kumung'unya maneno, bila kutashwishi yoyote, inawezekana bwana mdogo Clement Mzize anaingia kwenye majaribu mengine ya kupewa nafasi kwa namna gani anaweza akaivusha Yanga kwenye mchezo muhimu kabisa, mchezo wa fainali. Hapo unajaribu kuimagine pia kufikiria Mudathir Yahya Abbas na mikoba iliyoko nyuma yake, kama Shimkumi itachukua nafasi yake kwa maana ya namba 10. Nimetumia swags kidogo. Bernard Morrison kiungo mshambuliaji mtukutu, pasi na shaka naye pia ni muhimili mwingine ambao unategemewa na kikosi kutengeneza utulivu. Sijamsahau mtu kama Zawadi Mauya. Kumbe watu wapo bwana. Lakini wakati ukiwaza hilo, lazima tukubali wako key players. Unakwenda kucheza na Azam. Azamu ambayo ina Kipre Junior ndani, Azamu ambayo ina Idris Ilunga Mbombo, Azamu ambayo ina Abdul Suleiman Sob, Azamu ambayo ina Sospeter Bajana, ina James Akaminko, Azamu ambayo ni Idi Suleiman Nado. Wewe ni Azamu ya moto kweli kweli. Prince Mpumelelo Dube, Idris Abdullahi golini. Ama kwa hakika nafikiri kama kuna wakati ambao viongozi wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga na hata wachezaji wenyewe na mashabiki wakipata taarifa hii, basi wako kwenye wakati mgumu mgumu kweli kufikiria upi utakuwa mwarobaini wa kuhakikisha wanatoboa na wanatetea taji lao. Inawezekana ratiba hii wanaichukia kuliko kawaida. Inawezekana ratiba hii wanaiwaza ni kama ingekuwa ndoto, lakini sio ndoto. Ni kwa sababu mambo yako hivyo. Lakini unaweza ukajiuliza, Young Africans wakiwa full nondo walilazimishwa sare ya 2-2 dhidi ya Azam iliyokuwa full nondo. Young Africans wakiwa full nondo walishinda 3-2 kwa mbinde dhidi ya Azam. Na ukitaja katika mechi msimu huu ambao unamalizika zilizokuwa bora zaidi basi za ligi, huwezi kukosa kutaja mechi ya Azam dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Azam. Hizi ndio mechi ambazo zinatajwa kwamba zilikuwa na amsha na ubora na quality ile uwanjani. Kukosekana kwa Fiston Kalala Mayele na mastaa wengine ambao nimewataja ni kazi kubwa sana ngumu kwa Nasreddine Mohamed Nabi. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini iko hivi? Kwa nini iko hivi? Sababu ni moja tu. Fainali ya FA Cup ambayo tunazungumza imepangwa muda ambao kalenda ya FIFA inaanza. Na inafahamika ya wazi ya kwamba wachezaji walioitwa kwenye timu zao za taifa ni mali ya federation. Hivyo kutoripoti mapema kambini ni kosa ambalo mchezaji anaweza kukumbana nao na adhabu, na huku kwenye kalenda rasmi huu ni wakati mwafaka wa mechi za kimataifa. Sasa kama hiyo haitoshi, mpaka hivi sasa Mali na Zambia tayari zimeshatuma tiketi kwa wachezaji wao, na wanahitaji waripoti kabla ya leo jioni haijafikia, na wachezaji wao wapo kambini. Lakini nje hapo Yanga wamepewa taarifa ya kwamba wachezaji hawatapokelewa na adhabu kali stahiki zitachukuliwa kwa wachezaji husika endapo watashindwa kuripoti kambini.
Maswali kibao kwenye kichwa cha Yanga mpaka hivi sasa. Sasa swali lililopo, Yanga wanaweza wakakaidi amri hiyo kwa maana ya kuendelea kuwabakisha wachezaji hao ili waweze kucheza mchezo wa kesho? Na kama watawabakiza, vipi wachezaji wakikumbana na adhabu kule? Hiyo gharama anabeba nani? Young Africans ama mchezaji mwenyewe? Na hawaoni hicho ndicho ambacho kitatengeneza mazingira kwa mchezaji kuanza kuichukia klabu, kwa sababu kila ndoto ya mchezaji ni kutumikia timu yake ya taifa. Bado kuna maswali mengi sana ambayo tuko nayo, lakini hili linaweza likatengeneza hoja nyingine nyingi sana, namna tunavyochekecha kalenda zetu katika michezo mbalimbali, kalenda za hapa ndani, namna gani tunatengeneza mazingira ili ziendane na kalenda za kimataifa. Hayo ni maswali mengine magumu sana ambayo tunapaswa kuwa nayo na tunapaswa kujiuliza kwa undani zaidi kitu gani ambacho kitatokea. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa Young Africans wako kwenye wakati mgumu na wajui mambo yatakuwaje.